Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Jimmy Kitonga. Nitasomea neno la leo kutoka kitabu cha Wathesalonike ya kwanza, kutoka mlango wa kwanza hadi la tano. Nitasoma. Paulo, Silvano na Timotheo kwa kanisa ya Wathesalonike, ninyi mlio ndani ya Mungu Baba yetu na ndani ya Bwana Yesu Kristo. Siku zote tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote, tukiwataja kwenu maombi yetu daima. Tunaikumbuka daima kazi yenu ya imani mbele za Mungu aliye Baba yetu, taabu yenu katika upendo na saburi yenu na ya tamani katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zetu mpendwao na Mungu, kwa kuwa tunajua kwamba Mungu amewachagua, kwa sababu ujumbe wetu wa Injili haukuja kwenu kwa maneno matupu, bali pia ulidhihirishwa kwa nguvu za katika Roho Mtakatifu. Na hilo ndilo na neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha sana kuwaona nyote ambao mmeweza kuingia katika hii ibada ya kwanza ambayo ni ya lugha ya Kiswahili. Na naona Mungu amewaita mkiwa wengi, mmekuja siku ya leo tubarikiwe pamoja. Nashukuru sana kuwaona na kwa kujitolea kwenu, ikiwa hii ni siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza mwezi huu wa 9, na vile kulio na baridi kidogo, lakini bado mmerauka mapema. Na pia nashukuru kwa kikundi chetu cha sifa na pambio, asanteni sana kwa kujitolea kwenu, na wale pia wako kwenye mitambo, asanteni kwa ile kazi mnayofanya. Tunawapenda sana. Si ndio? Na nyote ambao mmekuja asanteni, ili tuweze kubarikiwa pamoja. Jina langu naitwa Harrison Mungai, mmoja wa wachungaji katika hii kanisa. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Na ninakiri siku ya leo, isipokuwa ni Bwana amesimama nami, basi singekuwa mahali hapa. Kwa hivyo nimeokoka, niliokoka nikiwa kijana mdogo, mchanga wa miaka 8. Bwana akanionea huruma na akaniita nikawe wake. Hata siku ya leo sijasimama kwa uwezo wangu au kwa kuelewa Biblia au kwa kuzaliwa kwa familia ya Wakristo, bali nimesimama kwa ajili ama kwa sababu Yesu Kristo amenisimamisha katika injili yake. Nimeoa mke mmoja, jina lake anaitwa Rhoda, na Bwana amebariki ndoa yetu na watoto watatu, wawili wako nasi hapa, Philip na Chris aliye hapa, na mmoja wao, ndugu yao mkubwa anaitwa Tim, yumo katika shule na ni boarding, kwa hivyo hayuko nasi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe tunapoingia katika neno. Ewe Bwana, twakushukuru kwa sababu ya hizi habari njema ambazo tunazisikia. Tunaomba Bwana tuende kusikiliza hizo habari njema zinazotuita kuwa wafuasi waaminifu wanaompenda Bwana yetu Yesu Kristo na wanaozaa matunda ya Injili. Bwana, tunaomba uwe nasi tunapolisikiliza hili neno. Bwana, utubariki, ufungue roho zetu na akili zetu tukaweze kuelewa na ili tukujue na tukupende zaidi. Maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Katika ibada yetu ya Kiswahili kuanzia leo tutaweza kuwa na tunasoma ama tunaangazia barua yake Paulo kwa kanisa la Wathesalonike. Biblia ama translations zingine zinaita Wathesaloniki. Lakini ni the same translations, ni tofauti tofauti kidogo, lakini ni barua ya Paulo kwa kanisa la Wathesalonike. Na tumesomewa leo ikiwa ndio Jumapili ya kwanza kuangazia katika hiki kitabu Wathesalonike wa kwanza, na tumesomewa mlango wa kwanza, mstari wa kwanza kuelekea hadi mstari wa 5a. Jumapili ijayo tutaendelea hadi mstari wa 10 au mwisho wa hiyo chapter, na tutakuwa tunaendelea hadi mwisho wa mwaka ama karibu mwisho wa mwezi wa Novemba 11, halafu ndio tutaweza kuingia kuangazia kuhusu kuzaliwa kwake Yesu Kristo nyakati za Krismasi. Na kwa hivyo ninataka kuwaalika katika hii safari tuweze kutembea pamoja katika hiki kitabu, tuweze kuielewa, tujue maada yake kuu, tuweze kujua Mungu yuasema nini na kanisa la leo. Na kwa sababu haya maneno yaliandikiwa Wathesalonike, lakini ni yetu pia kujifunza na kumjua Mungu zaidi, basi nawaomba tuende pamoja, tuenende pamoja katika hii safari kuanzia hii Jumapili, tuendelee pamoja hadi mwisho wa Novemba, mpaka uwe na ujasiri wa kusema kwa kweli ninaelewa kitabu cha Wathesaloniki cha kwanza, na iwezekanapo labda wazee wa kanisa wakikubaliana, labda tuendelee pia kwa Wathesalonike barua yake ya Paulo ya pili, labda mwaka ujao kama vile tutaweza kuelekezwa. Lakini naomba kuwa ujasiri uwepo kati yetu, tujue ya kuwa hiki kitabu tumekielewa, tumekichambua vizuri, tumejua mada yake kuu, tumeelewa ni nini Paulo angetaka kanisa la Wathesalonike kujua na ni nini Mungu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu angetaka sisi tunaokusanyika hapa kila Jumapili katika ibada ya kwanza tuelewe na tuweze kubadilisha maishani mwetu. Katika ile sehemu tutayoangazia siku ya leo, mada yake ni ama theme, Wakristo walio ndani ya Mungu wanajulikana kwa tunda la kazi ya imani, tabu katika upendo na pia subira ya tumaini. Wakristo walio ndani ya Mungu wanajulikana kwa tunda la kazi ya imani, taabu katika upendo na subira na tumaini. Lakini hebu nikuulize, je, unajulikana aje? Yaani sifa zako ni gani? Sijui kama uko na sifa. Hebu muulize mwenzako mlio karibu na yeye, wewe unajulikana kwa nini? Wewe unajulikana aje? Kama ni Filipo hapa anajulikana kwa kuimba na key iko low sana. Hadi wote tunajaribu kustruggle kufika, anaanza wimbo. Hiyo inaweza kuwa ni sifa yake. Lakini afadhali huyo. Wengine wanajulikana kwa kuimba off key kama mimi. Tunaimba tu, lakini tunaimba. Na inaweza kuwa hiyo ni sifa yangu. Watu wakiuliza, hey, nani huyo huwa anaimba mahali pale kwa hiyo kona? Usiulize sana, ni mimi. Na kama labda ni dada yetu anajaribu kucheza keyboard lakini hana confidence sana. Kwa hivyo hata volume anapunguza inakuwa chini sana, sababu mchezaji wa keyboard hayuko leo. Lakini sifa zake dada tunazijua. Wewe unajulikana na sifa gani? Labda ni style yako ya nywele, ama kukosa thereof kama ni mimi, ama mambo ingine tofauti tofauti, vile unavalia, maneno unayoyasema, ama sehemu unazotembea. Kunayo mambo watu anasema wakikudescribe hapa, yule ndugu fulani anayekaa mahali fulani katika ibada ya kwanza, sifa zako ni gani? Watu wanasema aje kukuhusu? Najua wengine huwa wanasema sijalishwi na vile watu wanasema. Lakini kama vile tunavyoona hapa siku ya leo, ni vizuri kujiuliza watu huwa wanasema nini wewe kukuhusu. Lakini la maana hata zaidi ni Mungu ama watume wa Mungu, mtume wa Mungu angesema aje wewe kukuhusu? Roho wa Mungu asema aje kupitia neno lake kukuhusu wewe? Ukiangazia katika kitabu cha Ufunuo, Yesu asema ninakujua wewe, ninajua sifa zako, najua kazi zako. I know your works. That's what the Lord Jesus says towards in his letters to the seven churches. Sijui Yesu akiulizwa ama leo asemaje kukuhusu wewe au kunihusu. Na vile tutaona katika hii sehemu ya leo, tutaona vile Mtume Paulo atasema kuhusu hili kanisa la Wathesaloniki. Lakini kabla sijaingia katika hilo neno, ni vizuri kusema kidogo kuhusu hichi kitabu cha Wathesaloniki ambacho kama nilivyosema tutakiangazia kwa hii miezi mitatu, mwezi wa 9, 10 na 11. Niseme ya kuwa mwandishi wa hiki kitabu kama vile mstari wa kwanza anatuelezea ni Paulo pamoja na wenzake Silvano na Timotheo. Naamini umefungua pale, unaona pale inajisema hiyo wenyewe, Paulo, Silvano na Timotheo.
Na pia huo mstari pia unatuelezea kuwa hii barua imeandikwa kwa kanisa la Wathesalonike, na halafu inaendelea kusema ninyi mlio ndani ya Mungu Baba yetu na ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pia naomba neema iwe kwenu na amani. Kwa kweli tunaona hiyo description ikiwa inafaa sana. Kwanza tunaona Paulo ameandika hii barua, lakini pia wanaofanya kazi pamoja na wao katika Injili amewataja pale Silvano, ambao kwa Kiingereza tunaweza kusema ni Silas, na pia Timotheo aliyekuwa ameungana pamoja na wao katika hii safari ya Injili, walikuwa pamoja. Kwa kweli tunaona ushirika pale, tunaona unity, wako pamoja. Sio kumaanisha ya kuwa kila neno lilikuwa linaandikwa, Paulo anaandika kidogo, halafu Silvano anaandika kidogo, halafu Timotheo. Hatujui kwa kweli ilikuwa namna gani, lakini kwa kufikiria kwangu ni ule ushirika, wako pamoja. Kwa hivyo ingawa ni Paulo mwenyewe anaandika, anasema hii huduma sio yake peke yake, lakini wako pamoja na hawa marafiki zake. Kwa hivyo ni kama ile inaitwa kuinvolve wengine. Sijafanya hichi kitendo peke yangu, lakini tuko pamoja na wengine. Kanisa analoliandikia au wanaloliandikia ni kanisa la Wathesalonike. Hili kanisa Mungu alikuwa amemtumia Paulo pamoja na wenzake Silvano na Timotheo kuianzilisha. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sitaweza kuangazia pale kwa ajili ya muda, usiende sana, lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa kwanza kuelekea hadi wa 9 tunaona Paulo akiwa katika safari yake ya pili ya umisheni akiingia kule katika sio hekalu lakini ni sinagogi ya Wayahudi katika huo mji wa Thesaloniki, na tunaelezewa ya kuwa katika muda wa sabato kama 3 au 3 weeks akawa ako pale anahubiri neno na anaonyesha ya kuwa huyu Yesu Kristo aliyekuwa kati yenu, huyu ni mwana wa Mungu ama ndiye Kristo. Remember, yani huku ni katika sinagogi ya Wayahudi, na wengine wanakubali lile neno, wanalipokea vizuri kama tunavyoelezewa hapo chini zaidi, na tunaonyeshwa ya kuwa kwa kweli hili neno liliweza kuzaa tunda kati yao. Lakini pia tunaelezewa ya kuwa wakati hizo wiki 3 zilikuwa zinaisha, kukatokea ghasia, hawakuwa wamekubaliwa sana na wale wengine, wengine wakawa wameinua rabsha na kuwakataa hawa waliokuwa wanahubiri na kuwafurusha. Tunaelezewa ya kuwa walipelekwa mbele za viongozi na hata yule aliyekuwa anawahost ndugu Yasoni pale akawa ni lazima aelezee kwa nini umewakaribisha hawa watu ambao wamegeuza dunia. They have turned the world upside down and have now come to our city. Ikawa huduma pale ilikuwa tu ni wiki 3 ama ni sabato 3, lakini kama vile tunaweza kuona hapa, kazi ni ya Mungu, neno ni la Mungu na linafanya kazi ya Mungu kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakaondoka pale kati ya Wathesaloniki kama vile tunaelezewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17, na wakaelekea kwingine ama mji mwingine unaoitwa Berea ama Beruya kulingana na ile translation ulio nayo. Vile tunaelezewa ni kuwa hapa tunaona kwa kweli hawa Wathesaloniki waliweza kupokea neno vizuri. Lakini kwa nini Paulo basi anawaandikia barua? Kwa kweli tunaona tukisoma hii barua yote, na kama ingewezekana uweze kuisoma yote pamoja ukiwa nyumbani, itakuwa ni vizuri sana. Utaona Paulo anataka kushukuru Mungu kwa vile hawa Wathesaloniki waliweza kupokea Injili. Paulo amejawa na sifa na shukrani kwa Mungu kwa vile hawa Wathesaloniki walipokea Injili na pia kwa vile wanavyoendelea katika imani yao. Yaani mada kuu ama aim ya Paulo ni kuwatia nguvu waendelee kusimama katika hilo neno walilolipokea vizuri, lakini pia kuwakumbusha ya kuwa wasimame huku wakijua ya kuwa Yesu Kristo yu karibu kurudi. Basi simameni, kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi.
Simameni vizuri katika imani. Na tunaona katika mwisho wa kitabu anawakumbusha kuhusu kurudi kwake Yesu Kristo. Yaani wale wa Kristo walikuwa wamebadilishwa na Injili kana kwamba walikuwa wanaona Yesu yu karibu sana kuja. Basi Paulo anawaambia simameni, endeleeni kusimama vizuri katika Injili huku mkimngojea Yesu Kristo, kwa sababu kwa kweli atarudi. Kunayo maswali tofauti tofauti ataenda kuyaangazia pale kuhusu wale waliotangulia katika kifo. Kunayo maswali tofauti tofauti ataenda akiangazia pale, lakini cha muhimu ni kujua, simameni katika Injili enyi nyinyi wa Thesaloniki, na pia mumngojee Yesu Kristo atakaporudi. Kwa hivyo hiyo ndiyo mada kuu ya kitabu. Lakini siku ya leo tutaona aje ama tutaangazia mstari wa kwanza kuelekea wa tano na tutaona kama nilivyosema mada ya leo ni kuwa Wakristo walio ndani ya Mungu wajulikana kwa tunda la kazi ya imani, taabu katika upendo na subira ya tumaini. Hivyo tuangazie sasa sehemu ya leo. Kwa kwanza tunaona vile Paulo anawatambua Wathesalonike. Na mniruhusu niangazie pale mstari wa kwanza, kanisa la Wathesalonike. Tena awatabua aje? Awaita ninyi mlio ndani ya Mungu Baba yetu na ndani ya Bwana Yesu Kristo. Yaani identity ama utambulishi wa wale wa Thesaloniki ni kuwa nyinyi mlio ndani ya Mungu Baba na ndani ya Bwana Yesu Kristo. Lile kanisa basi anawaona kweli ni wale walio ndani yake Yesu Kristo na wamefichwa ndani ya Mungu. Yaani kwa kweli hawa ni wana wa Mungu kwa hakika. Wamo ndani ya Yesu na wamo ndani ya Bwana ya Mungu wetu. Ndivyo Mungu Baba yetu, ndivyo Paulo anawatambua. Katika zile tuseme ni kama salamu, mstari wa kwanza asema neema iwe kwenu na pia amani. Neema iwe kwenu, kwa sababu isipokuwa ni neema yake Mungu Baba wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, hamungekuwa mahali mliomo ama mliopo. Ni kwa sababu ya neema mmepatikana ndani yake Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya neema nyinyi mmefanyika kuwa wana wa Mungu Baba. Ndio sababu anaitwa Mungu Baba yetu, ndio sababu anawatambua vile. Basi hiyo neema na izidi kuwa yenu, na pia amani, peace, amani pia iwe kwenu. Sijui nisimame hapo kidogo kabla sijaenda kunenea kuhusu lile tunda linalopatikana kutoka kwa hawa watu walio ndani ya Mungu na katika Yesu Kristo. Nijiulize, wewe na mimi tunatambulika aje? Wakati watu wanatuona, sijui kama watuona sisi walio ndani yake Yesu Kristo na walio ndani ya Mungu. Unapomuona ndugu au dada mwenzako kanisani, sijui kama wamuona yeye ni mwana wa Mungu na ni yule aliyeokolewa naye Yesu Kristo, au wamuona vipi? Yawezekana unapomwangalia unaona kabila lake. Yawezekana unapoangazia mtu unaona mavazi yake yale. Yawezekana pia ukimwangalia mtu waona masomo yake, labda kulingana na maneno anayoyasema ama na tabia zake. Lakini Paulo anapoangalia lile kanisa aona watu walio ndani yake Yesu Kristo na waliofichwa ndani ya Mungu. Na labda pia inatuonyesha emphasis ama yale mambo tunayotilia maanani sana ni gani. Hili kanisa sijui linajulikana kwa mambo gani. Sijui kama sifa zetu ni uibaji wetu, au sijui kama ni expositions zetu, sijui sifa zetu ni gani. Lakini naomba ya kuwa tukajulikana kama wale walio ndani yake Yesu Kristo, wale walio ndani ya Baba wetu. Yaani identity yetu ikajulikana kwa kuwa sisi tumehusiana ama sisi ni wana wa Mungu.
Haya mengine yasitujalishe sana. Viti vya plastic zisitufanye tukaogope. Chai au kutokuweko kwake isiwe ndio identity yetu, ni kanisa tunakunywa chai after service. Bali tutilie maanani ya kuwa sisi ni wana wa Mungu. Tunaweza kosa mengine yote, lakini tujulikane ya kuwa sisi ni wana wa Mungu, na pia ikajulikane ya kuwa tumo ndani yake Yesu Kristo. Lakini itawezekanaje haya mambo? Itawezekana kwa neema. Itawezekana kwa neema. Ndiposa Paulo awatakia neema na iwe kwenu. Yaani upendo, uwepo, baraka, uwezo wake Mungu basi na ukawe nanyi. Ndipo Paulo awatakia Wathesaloniki ile neema ya Mungu, ile nguvu ya kuwezesha mambo kutendeka, neema ya Mungu ikawe nanyi. Na hilo ndilo ombi langu kwa kila mmoja wetu, na pia kwangu pia mimi mwenyewe, neema ya Mungu na ikatutoshe. Kwa maana kwa kweli kama ilivyoonekana katika Wathesaloniki, kulikuwa na shida na injili ikawa imepingwa, lakini neema ya Mungu iliweza kupatikana, na pia hawa mitume wakaweza kuondoka na wakaelekea Beroya kuendelea kuhubiri injili. Paulo alipokuwa wanawaacha baada ya kuwahubiria hizo wiki tu tatu na kuelezea injili wiki tatu, kanisa lilisimamishwa na nini? Unaweza kujiuliza swali kama hilo. Kama ingalikuwa ni wewe mwanzilishi ama ukuwe ni wewe apostle anayefungua lile kanisa, na umekuwa tu na wale siku tu ama siku tu 30 ama wiki tu tatu, wataendelea aje kusimama? Wataendelea aje kukaa kama wale walio ndani yake Yesu Kristo? Neema ya Mungu na ikawatoshe. Hivyo basi tunaona Paulo achukua hatua la nyuma, he steps back na kusema basi neema ya Mungu na ikawe nanyi, kwa sababu hiyo neema ndio itatuwezesha kusimama. Mchungaji hatakuwa nasi kila siku nyakati za majaribio. Ushirika huu mzuri tulio nao siku leo, tunapoimba, tunapofurahia pamoja, kesho utakuwa peke yako pale kazini mwako. Leo utakuwa peke yako katika ndoa yako. Wewe utakuwa peke yako wakati unafanya hizo M-Pesa transactions. Lakini neema ya Mungu na ikakusimamishe vyema katika Yesu Kristo. Na hiyo amani ya Mungu basi na ikawe nanyi. Lakini hiyo neema inaonekana aje kati ya Wathesaloniki? Vile Paulo anatuonyesha, anashukuru Mungu kwa sababu ya tunda la Injili iliyokuwa imehubiriwa kati yao. Na anasema, hebu tusome tena hizo mistari za kwanza, mstari wa 2 hadi wa 5. Siku zote tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote, tukiwataja kwenye maombi yetu daima. Tunaikumbuka daima kazi yenu ya imani mbele za Mungu aliye Baba yetu, taabu yenu katika upendo na saburi yenu ya tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu mpendwao na Mungu, kwa kuwa tunajua kwamba Mungu amewachagua, kwa sababu ujumbe wetu wa Injili haukuja kwenu kwa maneno matupu, bali udhihirishwa katika nguvu na katika Roho Mtakatifu. Injili ilipofanya kazi imedhihirika kwa njia gani? Tunda la Injili iliyohubiriwa pale kati ya Wathesaloniki inaonekana aje? Inaonekana kwa hizi njia tatu. Ya kwanza, Paulo asema pale, twashukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya imani mbele za Mungu. Kwa zile kazi mnazofanya, your work of faith kusema kwa Kiingereza, inaashiria kuwa, inaonyesha kwa kweli Injili imefanya kazi kati yenu. Yaani mnapofanya matendo inaonyesha kwa kweli mko na imani katika Injili yake Yesu Kristo. Pia katika taabu yenu kuonyesha upendo, your labor of love. Kutenda matendo yanayoonyesha kwa kweli mmejawa na upendo. Sio kwa sababu ni rahisi, sio kwa sababu ni lazima, lakini ni kwa sababu ya upendo.
Pokuwa naona wapendwa wanatuongoza nyimbo, nilikuwa nafikiria haya maneno ya hili neno ya siku ya leo, wapendwa walio weak. Sisemi hamjui kuimba wapendwa, ingawa kuna kaukweli pale, lakini ni taabu katika upendo. You are not performing. Ni upendo tulio nao wake Yesu Kristo, na tutafanya kazi, tutaendelea kumtumikia Mungu kwa sababu tunampenda yule aliyetuokoa. Ni hiyo taabu katika upendo. Wengi wetu ni kuingia ibada siku ya leo, wengi wetu ni kwa matoleo yetu, wengine wetu ni kwa kutumika katika kazi ya Mungu, wengine wetu ni katika umisheni ama katika kueneza Injili wikendi iliyopita na hii wiki ambazo imepita na siku zinazokuja. Taabu yenu katika upendo inaonyesha kwa kweli sisi ni wale ambao wameokolewa. Hiyo ni tunda la Injili. Lakini pia Paulo asema tunda lingine la Injili inaonyesha ni kuwa subira yenu ya tumaini katika Yesu Kristo. Yaani nyinyi mko na patience with hope. Mko na ile subira kugojea kwa tumaini. Mnagojea mkijua kwa kweli lile tumaini tulio nayo ni ya hakika kuwa Yesu atarudi. Na kwa hivyo tutaendelea kugoja hadi siku ya mwisho. Sio sisi sio wale watakao kuwa wanahangaika, wanashida kweli Yesu alisema atarudi, atarudi lini? Lakini tuko na subira na tumaini katika Yesu Kristo. Na basi Paulo ashukuru Mungu kwa sababu ya lile tunda la Injili, ile kazi iliyofanyika. Nyinyi mlipokea hili neno, sema pale mstari wa 5. Hebu angalia tena katika huo mstari wa 5. Kwa sababu ujumbe wetu, lile neno, ujumbe wetu wa Injili haukuja kwenu kwa maneno matupu, bali ulidhihirishwa katika nguvu na katika Roho Mtakatifu. Ndio sababu, kwa sababu hili neno lilikuja kwenu na mkaweza kulipokea, mnazaa tunda Roho Mtakatifu, mnazaa tunda la kazi za imani, taabu katika upendo na subira yenu ya tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kama yale maneno ya Wathesaloniki, nasi tuliomo hapa siku ya leo tunaweza kujiuliza, sijui tunajulikana aje? Mtu anaweza kusema nini kuhusu wewe kama Mkristo, wewe kama mzazi, wewe kama bwana au bibi, wewe kama mwanafunzi ama mfanyikazi. Sijui wewe ni tunda gani la Injili inaonekana maishani mwako. Sijui ni kazi gani za imani zinazoonekana maishani mwako. Sijui kama hili tunda laonekana nyumbani mwenu. Sijui kama linaonekana katika kazi yako au katika biashara yako. Na sijui kama ile tabu ya upendo yaonekana, ama wewe wafanya mambo tu ikiwa convenient. Sijui kama wewe warauka mapema kwa ajili ya kupenda Injili. Sijui kama wewe ni extra mile, kama wewe huwa unaenda zaidi ya mwito kwa ajili ya Injili. Sijui kama wewe unawaeleza wengine kuhusu Yesu Kristo even when it is convenient. Je, wewe waonyesha ile taabu katika upendo? Do you show any labor of love for the sake of the gospel? Sijui kama wewe waonyesha kama uko na subira ya tumaini. Sijui kama rohoni mwako wewe wamngojea Yesu Kristo kwa subira, au wewe ni wale wa kuhangaika. Basi napomalizia, naomba Mungu na atupe neema na imani, tukawe wale walio ndani yake na wa mwanawe Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana tukajulikana kuwa sisi kwa kweli tumo ndani ya Yesu Kristo na tumefichwa ndani ya Baba yetu. Na kwa sababu ya hayo tukawe ni wale wanaozaa tunda la Injili inaoonyesha kwa kweli tulio na imani mbele za Mungu, tunaotenda kazi kwa upendo na taabu, tukifuata mwigo wake Yesu Kristo, na pia tukiwa wale walio na subira, huku tukiwa na tumaini ya kurudi kwake Yesu. Hebu chukua muda Kidogo na ujiombee wewe mwenyewe na Ukristo wako, ufuasi wako wake Yesu Kristo, kisha nitamaliza. Ewe Bwana, tunakushukuru kwa kutuita tuwe wanao. Tunakushukuru kwa ajili ya Injili ambayo tumeweza kuisikia na tumekuwa tukiisikia kwa muda sasa. Tunashukuru kwa sababu ya ile Injili imetufanya tukawe wanao na tukaitwe warithi wa ufalme wa mbinguni. Ewe Bwana, twakusihi utusaidie tukaweze kuishi kama wale ambao wameokolewa. Maneno yetu na yakaonyesha kwa kweli sisi tumeisikia Injili. Mawazo na fikira zetu Bwana zikaashirie kwa kweli sisi tumefichwa ndani yake Yesu Kristo na ndani ya Mungu Baba. Bwana, matendo yetu kazini, katika biashara, tunapotembea hapa na pale, tunapoingia katika mitandao ya kijamii, Bwana twaomba ikaonyesha kwa kweli na ikadhihirike kwa kuwa tunazaa tunda la Injili. Sisi ni wale walio na imani mbele zako ewe Mungu. Kazi zetu zimejawa na upendo na taabu, tukifuata mwigo wako ewe Yesu Kristo. Bwana tusaidie tukawe sisi ni wale walio na subira, tunaongojea kwa tumaini kwa kurudi kwake Yesu Kristo. Bwana tusaidie, tuite tukaweze kutubu kama hatujazaa lile tunda, kama hatujaonyesha kwa kweli sisi ni Wakristo. Tusamehe wakati twatafuta mambo yasiyo na maana, wakati tunatilia maanani mambo yasiyo ya maana kwa kweli, lakini tusaidie kujua ni wapi tunapofaa kutilia maanani zaidi. Bwana, naomba injili yako na ikajae kila mmoja wetu, na wale kati yetu ambao hawajamjua Yesu Kristo, Bwana tuomba uwaite na uwalete katika msalaba wake Yesu Kristo kuweza kusamehewa na kupata tumaini la milele. Bwana, tushukuru kwa haya yote katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu.